Tuliyemwadhimisha juma hili ambalo limemalizika, alisema kwamba we become what we love and who we love shapes what we become. That we become what we love and who we love shapes what we become. Yesu katika hili somo la pili tumeambiwa kwamba kwa ajili ya furaha ya baadaye aliustahimili msalaba, asiangalie aibu yake, naye amekaa kulia kwa kiti cha enzi cha Mungu. Alitazama na kutambua kwamba yumo duniani humu sio ayafanye mapenzi yake, bali mapenzi ya Baba aliyemtuma duniani humu. Alistahimili msalaba sio kwa sababu alikuwa na kosa ama alitenda dhambi zozote, lakini kustahimili kwake msalaba, alifanya hivyo ili apate kutuokoa katika minyororo ya mwovu Shetani aliyefunga mawazo yetu na anayetuonyesha kwamba hii dunia tutaendelea kukaa. Ndugu zangu, sio mara moja tumesema kifo kinafuatana na sisi kila siku, na kwa sababu kifo kimefichwa, tutawezaje kuwajibika kuonyesha shukrani zetu kwa Mungu, yeye ambaye hakumsaza mwanawe bali aliweza kumtoa ili ulimwengu uweze kupata uhai. Shetani aliwapotosha sio tu wazazi wetu wa kwanza, bali amewapotosha wengi na hata kutufanya kudhania kwamba hakuna mbinguni tunayoenda. Lakini ukweli ni kwamba mbinguni ipo na hata jehanamu ipo. Mbona wewe na mimi twende jehanamu kila wakati tunapopewa fursa ya kuutazama msalaba wake Yesu Kristo, yeye aliyesema atakapoinuliwa juu ya mti wa msalaba atawavuta watu wote wapate kwenda kwake. Na anatuonyesha wazi ya kwamba yeyote ambaye anataka kuwa mfuasi wake lazima ajikane, ajitwalie msalaba na aweze kumfuata Yesu Kristo. Na ndiye anasema, nimekuja kuleta moto duniani, tena natamani sana muanze kuwaka. Kuna ubatizo nitakaobatizwa na ninasongwa kama nini hata utimizwe. Tunakumbuka hata vile ambavyo Yesu alipokataliwa na Wasamaria, wana wa Zebedayo walimuomba Yesu na kumwambia kwamba tuagize moto kutoka mbinguni ili uweze kuangamiza watu hao wote. Akawaambia, hamjui mnaloliomba. Kuonyesha kwamba Yesu hajaleta Moto duniani, moto wa uharibifu, lakini ni moto huu wa mapendo, moto huu wa haki. Siku zote tuweze kutamani kuwatendea ndugu zetu kile ambacho kinakubalika katika ufalme wa Mungu.